Mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV, hivi ndivyo ambavyo leo tulivyofika katika soko hili la Tengeru, na hivi ndivyo ambavyo tumefikisha habari njema juu ya kongamano kubwa ambalo linakwenda kufanyika kuanzia tarehe 21 tarehe 26 mwezi wa 3 mwaka 2024. Niko hapa na mwenzangu Enoch Kio na wenzetu Michael pamoja pia na MC Kim kuhakikisha kwamba habari hizi zinafika katika masoko mbalimbali na wako watu wa Mungu ambao wako na utayari wa kwenda kufunguliwa katika kongamano. Enoch, tumezunguka, tumeona namna ambavyo watu wamepokea kwa kishindo habari hizi njema juu ya kongamano kubwa. Una yapi ya kuzungumza kuelekea katika kongamano?
Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi ambayo ametupatia kuweza kufika katika eneo hili la Tengeru. Ninamshukuru Mungu sana kwa neema ambayo pia tumekuwa ikituzunguka na watu wamekuwa na mwitikio mkubwa, wamekuwa na mwitikio tofauti kuweza kuendelea kufanya kongamano pamoja na sisi. Na nafikiri kwamba mtazamaji anapoendelea kutazama vipeperushi vyetu anapata mwangaza. Na hapo kwenye kongamano tumeambiwa kwamba
Ndio.
tumepata mwangaza kwamba ni kongamano la Operation Komboa Misukule kwa mwaka huu 2024, ni kongamano la siku ya awamu ya kwanza, na tutakuwa pale ndani ya siku 6, ina maana ni kuanzia Jumanne mpaka Jumapili tutakwenda kuhitimisha kongamano hilo. Mtazamaji ambaye ananitazama aje na picha ya ndugu yake ambaye anajua amefariki kwa mazingira ambayo sio ya halali.
Ndio.
Ninapozungumza hivyo, unaweza kifo kikatokea kikakutatanisha, au mtu anapokufa anakuwa na kutokea mara kwa mara.
Ndio.
Hivyo basi ndivyo tunavyoomba kwamba waje na zile picha za wale watu ambao wameondolewa kwenye mazingira ambayo sio sahihi, na moja kwa moja wataona jinsi ambavyo Mungu atakwenda kufungua maisha ya watu wengi kama alivyokwisha kufungua mwaka jana kwenye kongamano la Operation Komboa Misukule. Tunakumbuka pale USA, Mheshimiwa Michael, kuna yule ambaye alifariki zaidi ya miaka 10.
Ndio. Naam.
Alipofariki miaka 10 baada ya mtumishi kuita, baadaye alikuja nyumbani akutana na Mungu.
Ndio.
Kwa hiyo tuwaambie pia watazamaji wanaotazama bado hawajachelewa, wana nafasi tena ya kurudia tena na tena. Na kwenye kongamano hili tutakuwa na waimbaji wakiongozwa na Enoch Jonas kwa majina maarufu Zunguka. Tutakuwa naye pamoja na Deborah Dianga ambaye pia ameshirikishwa na Maria Mwaipaja walipoimba ule wimbo wa Nijapopita katika uvuli wa mauti. Kwa hiyo nimwambie tu mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV anayenitazama asipange kukosa kongamano hilo. Kongamano hilo Mungu atasimama mwenyewe kufufua na kutengeneza yale ambayo yamekuwa kinyume na mapenzi ya Mungu. Misukule sio lazima mtu afe, lakini unaweza ukawa uko kwenye biashara, unafanya mambo mengi, hela zinaishia kwenye ugonjwa au mazingira ya hela yanatoka pasipo kuelewa kwamba yanaondoka kwenye mazingira gani. Hivyo tu nimwambie kwamba mtazamaji, shughuli kama hizo zitashughulikiwa pale na mtumishi wa Mungu Nabii Rabiela atasimama kwa ajili ya kufungua.